Bana Mocco Genius huyu hapa kwenye East Africa Radio namtazama sasa hivi na kubwa kuliko bwana, kama hujui, ukiachilia mbali uwezo wa kuproduce ngoma, kutengeneza hits kibao, yeye naye amezama humo kabisa kwenye muziki. So utapiga naye story kuhusiana na hilo zaidi. Mocco, ni aje bro?
Inakuwaje mwanangu?
Kama kaa shwari.
Safi kabisa. Fresh kabisa.
Mimi huwa watu naambia kila siku muziki ndo kitu ambacho kinachopendwa zaidi. Ushangae hata mtu usimtarajia labda director, si msanii anaingia kwenye muziki. Wewe pia umeingia kwenye muziki. Tuambie safari yako ya muziki iko vipi?
Safari yangu ya muziki ni poa sana, lakini kitu kimoja ambacho watu wengi hawakifahamu, mimi nimeanza kuwa mwimbaji kabla ya producer. Lakini kwa bahati nzuri zaidi production iliwahi kunipenda na kukubali kile ninachokifanya. Kwa hiyo kwanza nilianza kutumikia upande ambao tayari umeshaanza kunilipa na unanipenda. Kwa hiyo sasa hivi nilipofikia naona kabisa tayari naweza nimesimika kitu sehemu fulani. Kwa hiyo naweza kuvuta kitu kingine kukipeleka pia ambako sasa hivi nimefikia. Kwa hiyo nafanya kwa sababu naona ile kiu yangu ya muda mrefu, kile kitu ambacho nilikuwa nakipambania, labda time yake ya kukionyesha kwa watu kimefika, kwa sababu watu wananijua kwenye upande mmoja na wale tena huu ambao watu hawakuwa wanaofahamu. Yeah.
Mapokezi ya ngoma yako Napendwa, wakati unaitoa unajua ulishirikisha labda watu, hata wasanii ambao umefanya nao kazi. Niambie comment zao, walikuwa wanasemaje kuhusiana na ngoma yako Napendwa?
Asilimia niweke tu 99 seke 100 ya watu ambao nilikuwa nasikilizisha walikuwa wananiambia wanachokisikia ni kikubwa sana, lakini nijitahidi kukipambania. Nikikipambania kitanifikisha mbali sana. Either isiwe hii, lakini nikiendelea kwa mwenendo huu huu, manake wao kuna sehemu wananiona. Kwa hiyo zilikuwa zinanipa nguvu sana pia. Naona kabisa ninachokifanya labda sipoteze time yangu. Yeah.
Unajua muziki huwa unapewa nguvu zaidi, muda na nini. Wewe unafanya kazi mbili, niambie uta maintain vipi katika hili upande producer, upande muziki?
Mimi kwa sababu siku zote nilikuwa na ninachokifanya kinafanana na hiki. Mimi studio na producer watatu. Mimi ukiniweka ni wanne. Sasa hivi mimi ninavyoongea na wewe hapa, studio kunaweza kuwa kuna session na mtu ambaye anaweza kusimamia session labda ya vocal yupo. Lakini nakuwa nimefanya beat mwenyewe na kuja kufanya mixing na mastering mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinasababishwa na mimi kutokuwepo.
Na pia kwenye ngoma hizi mbili za Zuchu zinazokuja umeproduce ngoma namba 2. Na niambie kuhusiana na hilo liko vipi labda?
Yeah, nilifanya wimbo wa Jaro, wimbo namba 2. Sasa siwezi kuzungumzia sana kwa sababu wimbo bado hujatoka, lakini mimi nimehusika kama producer na always nikifanyaga ngoma na Zuchu waga tunaua. Kwa hiyo naamini ni ngoma kali, ikija itafanya makubwa sana. Yeah.
Zuchu ana tofauti gani na baadhi ya wasanii wengine wa kike ambapo mkiwa booth mnafanya kazi huwa inakuwaje vibe lake, yuko aina gani mkiwa mnafanya kazi?
Nadhani cha kwanza ambacho yeye yuko nacho na Mungu amembariki, kwanza uandishi. Ni msanii wa kike ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuandika. Anaandika sana. Kwa sababu tumezoea wasanii wengi wa kike hawanaga uwezo wa kuandika. Wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuimba, lakini kuandika wanaandika watu wengine. Lakini yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo pia mkubwa wa kuandika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwake, lakini pia mwimbaji mzuri sana. Nadhani tunaona anachokifanya sio kwa bahati mbaya, akitokea kwa bahati mbaya, kuna kitu anacho ndani yake. Yeah.
Troni, producer Troni alitengeneza Sukari ya Zuchu. Imeenda na views nyingi sana. Akatuambia mkataba wake jinsi ulivyokuwa na ngoma ile na malipo yake. Kwa upande wako wewe mmeweka makubaliano gani kuhusiana na hii ngoma ya Jaro inavyotoka, mauzo yake, vitu ambavyo vitakuwa vinaingia na vitu kama hivyo?
Mimi kwa sababu ukizingatia mimi ni miongoni mwa maproducer wa mwanzo kabisa kufanya kazi na Zuchu. Kwa sababu mimi nimeweza kufanya kazi na Zuchu kabla Zuchu hajakuwa ametambulishwa. Kwa hiyo kutoka hapo mwanzo mpaka sasa hivi tupo kwenye makubaliano yale yale, hamna makubaliano mapya ambayo yameingia kwenye Jaro. Japokuwa makubaliano yetu sisi yako behind. Sijui watu wengine wanasema kwa sababu tayari makubaliano yao watu wanaruhusiwa kuyaongelea makubaliano yao, lakini kwa mimi kwa sababu tayari na benefit nayo, kwa hiyo haina madhara yoyote na hivyo yani.
Kwa sababu mna ukaribu huo kufanya kazi, mnafahamiana, tutegemea pia hata collab siku moja kati yako na Zuchu.
Inshallah. Inshallah tutegemee kwa sababu mimi ndo nimeanza sasa hivi unajua. Kwa hiyo hayo ni matarajio yangu. Mimi na matarajio ya kufanya ngoma na wasanii karibuni wote. Kwa hiyo siku zikifikia tunaweza kufanya tu. Yeah.
Experience kufanya kazi na Zuchu na pia experience kufanya kazi na Alikiba na wasanii wake, ipi ilikuwa ngumu kwako?
Mimi kwangu mimi kusema kweli production haijawahi kuniwia ugumu. Kwa sababu mimi nafanya ninachokipenda 100%. Mimi production napenda sana. Napenda sana muziki, napenda production, napenda kuimba, napenda kutunga. Ndio maana naweza kaja studio sometime hata wimbo, lakini namwambia wewe kaa hapa na unaondoka na ngoma kali. Na anakaa chini na anaondoka na ngoma kali. Kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakifanya kutoka moyoni, yani siifanyi kama kazi, nafanya kama passion, alafu passion ambayo inaniletea pesa. Kwa hiyo kwenye swala upande huu na huu wapi waga napata changamoto, hakuna sehemu napata changamoto. Raha nayo ipata huku, ndio raha hiyo naipata huku. Yeah.
Nani anakulipa pesa nyingi? Nani anakulipa pesa nzuri kati ya Alikiba na Zuchu mkifanya kazi?
Pesa ninazolipwa zinawiana, zinafanana kwa sababu mimi nina kiwango cha studio. Silipishi mtu kwa kumwangalia sura.
Kwa hiyo kiwango ni kile kile tu, akizidiani wala nini, ni pesa ile ile tu. Yeah. Kwa sababu kwani wewe unavyodhani ukienda kwa Mangi kununua kilo ya unga mimi ngiana napunguziwa?
Tegemea kilo unga unanunua wapi?
Yes. Sasa tegemea na duka, lakini duka ni hili moja, wale wateja ndio tofauti. Kwa hiyo mimi bei ambayo nimeiweka ni bei elekezi ambayo kila msanii ambaye star anapita kwenye hiyo bei, lakini akiwa upcoming tunaweza kunegotiate kwa sababu wao vipato vyao haviwiani. Mwingine analima vibarua, mwingine anabeba tofali, mwingine hana kazi, na mwingine mwanafunzi wa chuo. Kwa hiyo hawa mimi naona naishi nao kwa sababu ndugu zangu, maisha yao nayaelewa. Lakini hawa ambao kidogo Mwenyezi Mungu amewajalia riziki, manake pia tunaishi nao kutokana na tayari wao wameshakuwa wana hiyo nguvu ambayo wanaweza kutusupport pia na sisi. Yeah.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu inaaminika Alikiba mpaka kufanya naye kazi uwe na kitu cha ziada. Wewe amekuamini hilo, umeshafanya ngoma zake nyingi na ngoma za wasanii wake. Na pia nimekuuliza hiyo liko vipi labda.
Liko sawa, mimi nalipwa sawa tu na kama unavyoona sina lawama yoyote ya kumlaumu msanii. Yaani sina cha kujutia, sina cha kulaumu. Yeah, kwa hiyo malipo mimi yako vizuri, Alikiba analipa vizuri na pande zote zinalipa vizuri na fresh tu. Na ameniamini nadhani kwa sababu ya mimi nina nidhamu sana. Sitaki kujisifia lakini nadhani hivyo labda. Na kwa sababu waga watu wengi wananiambia, lakini pia nafanya kazi kwa weledi na kwa wakati pia. Yeah.
Basi cha mwisho ya kushare na mashabiki zako kwenye safari yako hii ya muziki ambayo ngoma napenda na ngoma yako ya kwanza.
Yeah, napenda ni ngoma yangu ya kwanza, watu wanisupport, lakini nashukuru sana kwa sababu ngoma ina mapokezi makubwa. Japokuwa kwa muda mchache, lakini naona kabisa mapokezi yake ni mazuri sana. Nimeona kwenye platforms, nimeona kwenye ma social medias, ma TikTok, ma Instagram, ma wapi. Watu wanapost sana, watu wanajisnap, watu wananitumia ma clip, wanafanyaje, unajua hizo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kubwa sana na naishukuru sana. Kwa hiyo nawashukuru kwa mapokezi, nashukuru kwa support, lakini waendelee kunipush kwa sababu kuna nguvu kubwa nahitaji kutoka kwenye jamii yangu.
Na vipi kuhusiana na mpango wa video labda?
Ya video tayari imeshashutiwa. Video imeshutiwa, nadhani sasa hivi ipo kwenye hatua za mwisho kabisa. Nadhani next week tunatoa video. Yeah.
Jingo yako ile ya Moko naielewa sana. Nani alifanya ile?
Kili.
Kili eh?
Yeah.
Kili ni mwanao kabisa.
Akili mwanangu sana. Yaani Kili yani damu yangu sana sana. Yeah.
Bana hii hapa basi Mnyamwezi.
Sana. Haina noma mzee.